Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa mara nyingine tena, ni siku nyingine Mungu ametupa upendeleo. Tuendelee na majifunzo yetu ya masomo haya, mfululizo wa masomo ya wito wa Bwana. Nikukaribishe katika somo jingine tena la pekee, ninaamini utabarikiwa kwalo, lenye kichwa kinachosema wito wa kuupokea ukweli sehemu ya tatu. Wito wa kuupokea ukweli sehemu ya tatu. Ni mimi ninayekualika katika majifunzo haya, Mchungaji Fulgence Mangosongo, mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea zaidi, tualike uwepo wa Mungu, na hivyo nikusii tuombe. Baba yetu mwema, u mtakatifu, muumbaji na mkombozi, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa fursa hii ya kujifunza kweli zako. Tunakushukuru kwa huduma ya malaika zako watakatifu. Tuko hapa sasa tukikubali huduma ya mawakala wa kimbingu, tukiomba msamaha wa dhambi na makosa. Nisamehe mimi, msamehe na mtazamaji na msikilizaji. Na asante kwa kutukubali kwa haki ya Kristo. Na katika kujifunza huku, tunakubali usadikisho wa Roho Mtakatifu ukapate nafasi katika mioyo yetu, kweli yako ikasimame na tuchague kuwa upande wako. Tujaze kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amina. Karibu tuendelee na somo letu la wito wa kupokea ukweli sehemu ya tatu. Mfululizo wa masomo haya ya wito wa Bwana umejengwa katika Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 716, paragrafu ya pili. Hapo ndipo tunaupata wito wa Bwana. Na ndio maana masomo haya yanakuja kwako kwa jina hili ama kauli mbiu hii ya wito wa Bwana. Nabii anasema katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 716 paragrafu ya pili, wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi, hebu tuamke na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tutafute kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli. Kutokana na wito huu wa Bwana katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 kurasa 716 paragrafu ya pili, hii ndiyo sababu kile kinachotusukuma, kile kinachonisukuma kukuwasilishia jumbe hizi ama mfululizo wa masomo haya ya wito wa Bwana. Lengo hasa ni kupaza sauti ili sauti ikufikie, tukitoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Lakini pia tukwambie katika historia ya unabii wapi tumefika. Na ukielewa wapi tumefika, utakuwa na akili za kuzijua nyakati, na akili hizo zitakuongoza kujua nini unachopaswa kukifanya kwa wakati huu. Kwa hiyo huu ni wito wa Bwana. Sasa tunaambiwa wakati ulimwengu wa Kiprotestanti mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi. Nikwambie tu, ulimwengu wa Kiprotestanti tayari sio unafanya, ulishafanya makubaliano na Rumi. Na hata kule Marekani ambako sheria ya Jumapili ndiko itaanza kutangazwa, dalili zinaonesha mikakati yao wameisuka vizuri, na kama Mungu ataruhusu, wanataka 2025 watangaze sheria ya Jumapili. Kwa sababu hiyo, nabii anasema hebu tuamke na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Kwa kupitia masomo haya ya wito wa Bwana, unaweza ukafahamu hayo matukio makubwa ya kinabii yaliyo mbele yetu, yanayoashiria mashindano yaliyo mbele yetu, ama taabu iliyo mbele yetu, dhiki iliyo mbele yetu, utafahamu kwa uhalisia wake. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotusukuma kuitikia wito wa Bwana kuwafikishia ama kukufikishia jumbe hizi makini. Ninaamini zitakubariki.
Na unapobarikiwa wabariki na wengine. Share kwa wengine, wapatie linki wengine. Hebu comment, subscribe. Kama una swali andika kwenye comment section, tutalijibu kwa neema ya Yesu. Kwa karibu tuendelee kujifunza sasa katika somo hili la wito wa kuupokea ukweli sehemu ya tatu. Kumekuwa na mtazamo ama msemo miongoni mwa wanateolojia siku hizi, na inawezekana walikuwepo tangu zamani, ya kwamba sisi ndio tunamchelewesha Yesu kuja mara ya pili. Nafikiri na wewe hilo umelisikia, kwamba watu wa Mungu mnamchelewesha Yesu kurudi. Yesu angekuwa amekwisha rudi. Ellen G. White katika wakati wake alimtazamia Yesu arudi kwa wakati wake, lakini Yesu hakurudi kwa wakati wake, sababu watu wa Mungu walikuwa hawajajiandaa. Kwa hiyo Mungu anachelewesha ujio wake. Yesu anachelewesha ujio wake ili watu wajiandae, kana kwamba mbingu hazina ratiba. Kwa hiyo ujio wa Yesu mara ya pili utategemea ama utaamuliwa na utayari ama kutokuwa tayari kwa wanadamu. Hili haliko sawa. Hapa pana mtego wa shetani. Hili nalo linanisukuma kukuwasilishia ukweli vile maandiko na roho ya nabii inavyosema kwa habari hii, ili usiingie kwenye mtego huu katika makosa haya ya kitheolojia. Sasa fuatana nami tunapoendelea kujifunza. Tuangalie kidogo kile kilichotokea wakati wa ujio wa Yesu mara ya kwanza. Hapo tutapata la kujifunza kwa habari ya ujio wa Yesu mara ya pili. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, Wagalatia 4:4, maneno ya uzima ya Mwenyezi Mungu yanasomeka hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Neno linatuambiaje? Hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Kwa kumbe kulikuwa kuna wakati ulioamriwa na mbingu wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Ujio wa Yesu mara ya kwanza haukuamuliwa na utayari wa Wayahudi, bali ilikuwa ni kutimiliza, ilikuwa ni kwa utimilifu wa wakati ulioamriwa. Kwa hiyo wakati ulioamriwa na mbingu ulipofika, ilipasa Yesu azaliwe duniani. Haikujalisha wako tayari ama hawako tayari. Liko la kujifunza hapo. Tuendelee kidogo, tutapata picha kamili. Kwa nini tujifunze kwa ujio wa Yesu mara ya kwanza? Kwa sababu katika Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 284 nabii anasema hivi: kazi ya Mungu duniani inaonesha kutoka zama moja hadi zama nyingine kufanana sana katika matengenezo makubwa au vuguvugu la kidini. Kanuni za Mungu za kushughulika na watu ni zile zile daima. Matukio muhimu ya sasa yana ufanani na matukio yaliyofanyika wakati uliopita. Na uzoefu wa kanisa katika zama zilizopita una masomo yenye thamani kubwa kwa ajili ya wakati wetu. Ni nini nabii anachosema? Ngoja nirudie maneno haya, inawezekana kuyasikia vizuri. Matukio muhimu ya sasa tulipo yana ufanani na matukio yaliyofanyika wakati uliopita. Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua. Historia lazima ijirudie. Na uzoefu wa kanisa katika zama zilizopita una masomo yenye thamani kubwa kwa ajili ya wakati wetu. Kwa hiyo uzoefu uliowakuta Wayahudi wakati wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza una masomo yenye thamani kubwa kwa sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani hizi tunapomsubiri Yesu aje mara ya pili. Ndiyo tafsiri yake. Kwa hiyo kama kuja kwa Yesu mara ya kwanza kulizingatia utayari wa Wayahudi, basi ujio wa Yesu mara ya pili utasubiri watu wa Mungu wako tayari ama hawako. Kama hawako tayari, Yesu hatakuja. Lakini kama ujio wa Yesu mara ya kwanza ulitokea ama Yesu alikuja mara ya kwanza bila kujali utayari wa Wayahudi, vivyo hivyo historia lazima ijirudie. Kuja kwa Yesu mara ya pili hakutasubiri watu wako tayari ama hawako tayari. Ndio tafsiri yake.
Tuangalie kidogo katika ukurasa katika kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 234, paragrafu ya 4. Tumaini la Vizazi Vyote, kile cha Kiingereza Desire of Ages, ukurasa wa 234, paragrafu ya 4. Nimetafsiri kwa Kiswahili. Ninanukuu: kama ujumbe wa ujio wa kwanza wa Kristo ulitangaza ufalme wa neema, neema yake, hivyo ujumbe wa ujio wake wa pili unatangaza ufalme wa utukufu wake. Na ujumbe huu wa pili, sawa na ule wa kwanza, umejengwa juu ya unabii. Yaani ule ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza ulijengwa juu ya unabii, ama ujio wa Yesu mara ya kwanza ulijengwa juu ya unabii. Ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili umejengwa katika unabii. Yaani ujio wa Yesu mara ya pili pia umejengwa katika unabii. Maneno ya malaika kwa Danieli kuhusiana na siku za mwisho yalipaswa kueleweka wakati wa mwisho. Wakati huo wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa hiyo ujio wa Yesu mara ya kwanza una ufanani na ujio wa Yesu mara ya pili. Ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza una ufanani na ujumbe ama una mfanano na ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Na ndio maana tunatafuta kujua uzoefu ulikuwaje wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, ili tupate kujifunza na sisi wakati huu wa mwisho tunaposubiri kuja kwa Yesu mara ya pili itakuwaje, ili tuache kusikiliza hoja ama maoni za wanatheolojia wa siku hizi wanaosema kwamba sisi tunamchelewesha Yesu kurudi. Ujio wa Yesu mara ya kwanza ulitokea wakati ambapo Wayahudi hawana taarifa kabisa. Na upo ushahidi. Nitakupa ushahidi katika kitabu cha Pambano Kuu, UPH 2023. UPH inamaanisha Ufunuo Publishing House, toleo la 2023. Ukurasa wa 259 na 260. Hii ni sura ya 17, wajumbe wa asubuhi. Nabii anasema, malaika alitembelea dunia kuona watu ambao walikuwa wamejiandaa kumpokea Yesu, lakini hakuona viashiria vya maandalizi ya kumpokea. Hakukuwa na ushahidi wowote kuwa Kristo alitarajiwa, na hakukuwa na matayarisho kwa ajili ya mkuu wa uzima. Nabii anachosema ni nini? Wakati Yesu amezaliwa katika holi ya kulishia ng'ombe, malaika alitembelea dunia katika maeneo yale ya Wayahudi ili kuona ni nani walikuwa wamejiandaa kumpokea Yesu. Lakini malaika hakuona viashiria vya maandalizi ya kumpokea. Hakukuwa na ushahidi wowote kuwa Kristo alitarajiwa, na hakukuwa na matayarisho kwa ajili ya mkuu wa uzima. Kwa hiyo shughuli ziliendelea kama kawaida. Wayahudi, Mafarisayo, waandishi, wanasheria, makuhani waliendelea kufundisha magombo kama kawaida. Baraza la Sanhedrin liliendelea kama kawaida. Mfumo wa kanisa katika awamu ile ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza uliendelea kama kawaida. Waliokuwa wanafanya shughuli zao walifanya kama kawaida. Waliokuwa kwenye dhambi walifanya dhambi kama kawaida. Maisha yaliendelea kama kawaida. Kwa hiyo Yesu amekuja, hawana taarifa kabisa. Nabii anaendelea kusema, kurasa wa 261, Pambano Kuu, UPH 2023, sura hiyo ya 17, wajumbe wa asubuhi. Nabii anaendelea kusema, ukurasa wa 261, walinzi juu ya kuta za Sayuni walipaswa kuwa watu wa kwanza kudaka habari za kwanza za ujio wa Mwokozi, wa kwanza kuinua sauti zao kutangaza ukaribu wake, Wa kwanza kuwaonya watu wajiandae kwa ajili ya ujio wake. Lakini walikuwa wamebweteka, wakiota amani na usalama, wakati walikuwa wamelala usingizi katika dhambi zao. Nabii anachotuambia hapa ni nini? Uzoefu wa ujio wa Yesu mara ya kwanza unatuonesha hivi: Yesu anazaliwa, Wayahudi hawana taarifa. Sababu kwa nini Wayahudi hawakuwa na taarifa ndio tunaipata ukurasa 261. Hiyo ndio sababu kwa nini Wayahudi hawakujua ya kwamba imetabiriwa katika unabii kwamba wakati huu, majira haya, mahali hapa, nani nani atakayemzaa Yesu. Vyote vilifunuliwa wazi. Kwa nini Wayahudi hawakujua? Walinzi juu ya kuta za Sayuni walipaswa kuwa watu wa kwanza kudaka habari za kwanza za ujio wa Mwokozi, wa kwanza kuinua sauti zao kutangaza ukaribu wake, wa kwanza kuwaonya watu wajiandae kwa ajili ya ujio wake. Lakini hawakufanya wajibu wao. Walibweteka wakiota amani na usalama, na walikuwa wamelala usingizi katika dhambi zao. Hivyo ndivyo neno linavyotuambia, linavyofunuliwa katika roho ya unabii. Hawa walinzi ni wakina nani? Viongozi wa kanisa, viongozi wa kidini, dini ya Wayahudi. Tunawapata Mafarisayo, tunawapata waandishi, tunawapata walimu wa sheria, tunawapata makuhani, tunalipata baraza la Sanhedrin lenye wajumbe 70. Hao ndio walikuwa wanaongoza wana wa Israeli, ndio viongozi wa Kiyahudi. Kwa hiyo hawa viongozi walipaswa kuwa watu wa kwanza kudaka habari za kwanza za ujio wa Mwokozi, na walipaswa kuinua sauti zao kutangaza ukaribu wake, wa kwanza kuwaonya watu wajiandae kwa ajili ya ujio wake, lakini hawakutimiza wajibu wao. Historia itajirudia. Kwa nini sasa hivi wapinzani wakubwa wa ukokotoaji wa unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili, kwa nini wapinzani wakubwa wa ukokotoaji wa miaka 6000 katika Biblia na katika roho ya unabii wawe ni wachungaji? Tujihadhari na wachungaji wa namna hii. Historia inajirudia. Wao ndio walitakiwa wawe wa kwanza. Yaani sisi wachungaji tunapaswa kuwa wa kwanza, kwa sababu sisi ndio walinzi, ndio walimu wa watu, ndio wafundishaji wa neno. Sisi tunapaswa kuwa wa kwanza kudaka habari za kuja kwa Yesu, wa kwanza kuinua sauti kutangaza ujio wake na kuwaonya watu. Lakini ndio matokeo yake unakuta mchungaji ndiye anayesema sisi tunamchelewesha Yesu kuja mara ya pili. Ni kweli, sisi tunamchelewesha Yesu kuja mara ya pili. Wayahudi viongozi wa kidini hawakutimiza wajibu wao. Vipi viongozi wetu leo wanatimiza wajibu wao? Wanawaandaa watu, wanawaonya watu. Kwa nini wahusike kupinga ukweli huu na kutafuta ushahidi wa kulazimisha nukuu za roho ya unabii na mafungu ya Biblia ili kukataa ujumbe huu, kuwadhihaki wanaohubiri ukaribu wa kuja kwa Yesu? Si ndo hao wanaotumia Mathayo 24:36, Marko 13:32, hatujui siku wala saa, lakini nabii hakufafanua. Rejea somo la wito wa kuupokea ukweli sehemu ya pili, utaona huo ufafanuzi wa makosa hayo ya kithiolojia ambayo yanajirudia hata sasa. Sisi walinzi tunapaswa kuwa watu wa kwanza kudaka habari za ujio wa Yesu mara ya pili, kuwaambia watu wapi tumefika katika historia ya unabii. Tupaze sauti tukitoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Ndivyo roho ya unabii katika Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 716, paragrafu ya pili linavyosema. Lakini sikia, katika Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 258, 259, sura ya 17, wajumbe wa asubuhi. Nabii anasema hivi: wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo, makuhani na waandishi wa mji mtakatifu ambao walikuwa wamepewa dhamana ya maagizo ya Mungu Walipaswa kuzijua dalili za nyakati na kutangaza ujio wa yule aliyekuwa ameahidiwa. Unabii wa Mika ulitangaza mahali ambapo angezaliwa. Danieli alisema wakati mahususi wa ujio wake, Mika 5:2, Danieli 9:25. Mungu alikabidhi unabii huu kwa viongozi wa Kiyahudi. Hawakuwa na udhuru wa kutokujua na kutangaza kwa watu kuwa ujio wa Masihi ulikuwa karibu. Kutokujua kwao hao viongozi wa kidini wakati wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza, kutokujua kwao, nabii anaendelea kusema, kulikuwa ni matokeo ya dhambi ya kupuuzia. Na huko ndiko nabii anakosema walibweteka wakiwa wamelala katika dhambi zao. Ilikuwa ni matokeo ya dhambi ya kupuuzia. Kupuuzia huku maana yake nini? Ni hivi, kanuni ya Mungu ni hii: nuru kidogo iliyofunuliwa kwako, usipoishi, usipoifanyia kazi, ukafanya jitihada za kuizima hiyo nuru, umezuia kupokea nuru kubwa zaidi, umezima usadikisho. Kwa ndicho kilichotokea kwa Wayahudi. Kupuuzia huko maana yake nuru kidogo walio nayo waliipuuza. Vivyo hivyo historia itajirudia kwa viongozi wa kanisa nyakati hizi. Nuru hizi zinapofunuliwa kwenu msipuuze. Washiriki kwa waumini, nuru hizi zinapofunuliwa kwenu msipuuze. Ukizima usadikisho huu, ukizima nuru hii, umezuia nuru kubwa zaidi kufunuliwa. Na huko ndiko kunakoitwa kupuuzia. Kupuuzia. Umepewa mafunuo ya wazi, unaona ushahidi wa wazi kwenye maandiko na roho ya unabii, unapuuza na unatafuta mafungu na nukuu za kulazimisha ili kupuuza ile nuru iliyofunuliwa kwako. Tunarudia makosa ya wale wenzetu. Nabii anaendelea kusema, wakiwa wamezama katika mapambano na tamaa zao kwa ajili ya vyeo na mamlaka miongoni mwa watu, walishindwa kutambua fadhila waliopewa na Mungu mfalme wa mbinguni. Kwa shauku na kichwa kikubwa, wazee wa Israeli walipaswa kujifunza na kuelewa mahali, wakati na muktadha wa tukio kubwa kuliko yote katika historia ya ulimwengu, ujio wa mwana wa Mungu kutekeleza ukombozi wa mwanadamu. Ni nini kiliwafanya hao viongozi wa dini ya Kiyahudi kupuuzia? Ni nini kiliwafanya wasijue? Na kutokujua kwao kuliwafanya na Wayahudi nao kutokujua, maana wao ndio walikuwa wafundishaji. Ni nini? Wakiwa wamezama katika mapambano na tamaa zao kwa ajili ya vyeo na mamlaka miongoni mwa watu, walishindwa kutambua fadhila waliopewa na Mungu. Walishindwa kutambua dhamana ya ukweli waliokabidhiwa na Mungu. Swali ni hili: vipi leo mchungaji unayenitazama na kunisikiliza, kiongozi unayenitazama na kunisikiliza, mshiriki unayenitazama na kunisikiliza, vipi kwetu leo habari ya kutafuta uongozi kuanzia kanisa mahalia mpaka General Conference, mchakato wake unafanyika katika utakatifu? Mchakato wake unapita salama? Je, figisi tunazozifanya Mungu haoni? Hujuma tunazozifanya Mungu haoni? Kuchafuana tunakofanya Mungu haoni? Haturudii makosa ya wale wenzetu? Historia haijirudii? Kama ni hivyo, tutashindwa kutambua fadhila tuliyopewa na Mungu. Kwa hiyo habari ya ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili hatutauelewa. Na ndipo badala ya sisi kuwa wa kwanza kuandaa watu, sisi ndio tunakuwa wa kwanza kupinga huo ujumbe. Na ngoja nikwambie, Mungu mpango wake haushindwi. Mchungaji fulani asipotimiza wajibu wake, Mungu anainua mtu mwingine, anainua walei tu, watu wa kawaida wanahubiri Injili. Na ndio maana ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili, fuatilia ndugu mtazamaji na msikilizaji, ukokotoaji wa miaka 6,000, ukokotoaji wa unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili, ukokotoaji wa ujumbe uliojengwa katika unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili unahubiriwa sana na walei tu wa kawaida. Na sisi wachungaji ndio tunahusika kuwapinga hao walei. Na wengine wako kwenye makanisa yetu na mitaa yetu, tunawafuta ushirika. Sisi tulikuwa wa kwanza kuandaa watu. Tunaposhindwa kutimiza wajibu wetu, Mungu anainua watu wengine. Mungu hawezi kushindwa kuacha jukumu lake lisitimie. Kwa hiyo historia inajirudia. Pambano Kuu, UPH 2023, ukurasa wa 286, sura ya 19, Nuru gizani. Neno la Mungu linasema Kristo alikuja wakati mahususi na kwa jinsi ilivyotabiriwa katika unabii. Ushuhuda wa maandiko ulitimizwa katika kila kipengele cha huduma yake. Tunajifunza ujio wa Yesu ulikuwaje? Je, ulisubiri Wayahudi wako tayari? Hapana. Kuja kwa Yesu mara ya pili kulitimizwa kwa kadri unabii ulivyotabiri, na katika huduma yake alitimiza kila kipengele. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya wale Wayahudi sasa kufuatilia maandiko na kujua Yesu alitakiwa kuja wakati gani, mahali gani na wapi na kwa namna gani. Na walitakiwa kufuatilia maandiko kujua namna anavyotimiza vipengele vya kinabii. Na ndio maana Yesu alipata tabu katika mazungumzo yake mengi kusoma vitabu vya Injili. Anasema hivi ndivyo nilivyoandikiwa katika Torati ya Musa, katika Zaburi na katika manabii. Hivi ndivyo nilivyoandikiwa. Musa aliandika habari zangu. Haya maneno amekuwa akiyasema akiwataka warudi kwenye maandiko. Vivyo hivyo ujio wa Yesu mara ya pili lazima ujengwe kwenye maandiko na roho ya unabii. Kama hatutajikita kwenye maandiko na roho ya unabii, tutapitwa na tutajikuta tumechelewa, tumepotea. Tusifikiri ya kwamba ujio wa Yesu mara ya pili utasubiri mpaka umekuwa tayari. Yaani ucheze tu kwenye dhambi zako, uendelee tu na maisha yako, tuendelee tu kupiga siasa, tuendelee tu kufanya tunavyofanya, tuendelee eti tuwaambie watu ya kwamba unajua hatujawa tayari, Mungu ana rehema, ametoa muda wa rehema, anatusubiri tuwe tayari. Ni uongo wa shetani. Ninaleta ukweli huu ili kusaidia kuepuka uongo huo. Huu ni wito wa kuupokea ukweli. Wito huu wa kupokea ukweli utakuwa na maana kwako ikiwa tu utaelewa madanganyo hayo ya shetani na kujinasua. Utakuwa kwenye mazingira ya kupokea huo wito wa kupokea ukweli. Lakini ukibaki kwenye uelewa huo ya kwamba sisi ndo tunamchelewesha Yesu, huwezi ukapokea, utakuwa umechelewa. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, UPH 2020, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 20, sura ya 3, utimilifu wa wakati. Nabii anasema hivi: lakini kama nyota katika mzunguko wake, kama ilivyoamriwa, kusudi la Mungu haliharakishi wala kuchelewa. Kwa hiyo kama mbingu zilikuwa na kusudi la kuja kwa Yesu na halikuharakisha wala halikuchelewa, kwa utimilifu wa wakati Yesu alizaliwa. Je, ujio wa Yesu mara ya pili, mbingu hazina kusudi, mbingu hazina ratiba ya ujio wa Yesu mara ya pili, kwamba sisi ndio tu determine, sisi ndio tuamue kwamba Yesu anakuja ama aji. Huu ni uongo wa shetani, sio kweli hata kidogo. Kusudi la Mungu haliharakishi wala halichelewi. There is an appointed time for the second coming of Christ. Kuna muda maalum ulioamriwa wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo mbingu zinatembea kwenye kalenda, kwenye ratiba yake. Na ndio maana Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 716 paragrafu ya pili, nabii anasema akiwa amefunuliwa na Roho Mtakatifu, akiwa amevuviwa na Roho Mtakatifu, nabii anasema huu ndio wakati wa kupaza sauti na kuwaambia watu wapi tumefika katika historia ya unabii na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Tafsiri yake nini? Sisi ndo tunapaswa tutembee kwenye kalenda ya Mungu, sio Mungu atembee kwenye kalenda yetu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuchunguza kalenda hiyo ya Mungu katika Biblia na katika roho ya unabii, ili tujue wapi tumefika katika hiyo katika historia ya unabii, katika kalenda ya kinabii, na tuwaambie watu, tupaze sauti zetu katika mlio maalum kama walinzi katika Sayuni. Katika kitabu cha Fundamentals of Christian Education FE ukurasa wa 335 paragrafu ya pili. Fundamentals of Christian Education FE ukurasa wa 335 paragrafu ya pili. Roho ya unabii inasema, lakini kuna siku ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya mwisho wa historia ya dunia hii. Injili hii ya ufalme itapaswa kuhubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakuja. Na hii inarejelea Mathayo 24:14.
Unabii unatimizwa haraka zaidi, mengi zaidi yanapaswa kusemwa juu ya masomo haya muhimu sana. Siku ipo karibu, hiyo ambayo imeamriwa, imewekwa tayari. Siku ipo karibu ambapo hatima ya kila nafsi itaamuliwa milele. Siku hii ya Bwana inaharakisha kwa kasi. Walinzi wa uongo wanapaza sauti yao, yote ni sawa, lakini siku ya Mungu inakaribia haraka. Hapa inataja walinzi wa uongo, wanasema ni amani na salama, yote ni sawa tu. Ndio hao wanaosema kwamba sisi tunamchelewesha Yesu. Hao ni walinzi wa uongo. Nyayo zake zinanyamazishwa kiasi kwamba haziamshi dunia kutoka katika usingizi wa kifo, ambapo katika huo dunia imeanguka. Yaani nyayo za ukaribu wa kuja kwa Yesu, nyayo za hayo matukio zinanyamazishwa na hao walinzi wa uongo. Zinanyamazishwa, hata dunia haiamshwi, kanisa haliamshwi. Kanisa limelala na dunia limelala katika kifo, ambapo katika huo dunia imeanguka. Wakati walinzi wanapaza sauti zao, amani na salama, ndio hao wanaosema kwamba sisi tunamchelewesha Yesu. Wakati walinzi wanapaza sauti zao ni amani na salama, uharibifu wa ghafla utakuja juu yao na hawataepuka. Kwa maana kama mtego utawajia wote wakao juu ya uso wa dunia yote. Kwa hiyo kuna siku ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya mwisho wa historia ya dunia hii. Vivyo hivyo, kuna siku ambayo imewekwa ya Yesu kumaliza huduma katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Vivyo hivyo, kuna siku iliyowekwa ya hukumu kwa walio hai kuanza, na kuna siku ambayo mbingu inajua itaruhusu Jumapili kutangazwa Marekani. Vivyo hivyo, kuna siku ambayo Umoja wa Mataifa utatangaza sherehe ya Jumapili iende dunia nzima, na kuna siku ambapo kilio kikuu kitakapoanza na kilio kikuu kitakoma, ujumbe wa mwisho wa rehema, habari njema ya ufalme kuhubiriwa katika ulimwengu wote, ndipo ule mwisho uje. Kwa hiyo mbingu zinajua. Kwa hiyo kuna kalenda. Ni sisi kutembea kwenye kalenda na sio Mungu kutembea kwenye kalenda zetu. Sisi tutembee kwenye kalenda ya Mungu. Kumekuwa na hoja, na hapa nitakupa ushahidi katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015, ukisoma ile sura ya 29, kumekuwa na hoja na ninaomba nikuoneshe katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015, inawezekana unalo toleo jingine. Kwa hiyo ni ukurasa, katika kitabu hiki ni ukurasa wa 29. Kuna nukuu zifuatazo, nitasoma. Kwa kuwa wakati ni mfupi, tunapaswa kufanya kazi kwa umakini mkubwa na juhudi maradufu. Watoto wetu huenda wasiingie chuoni kamwe. Sikia nukuu nyingine. Hii niliyosoma inatoka Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 3 ukurasa 159. Nukuu nyingine. Kwa kweli sio jambo la busara kuwa na watoto sasa. Muda ni mfupi. Maangamivu ya siku za mwisho yanatukabili, na watoto wadogo watafagiliwa mbali kwa wingi kabla ya tukio hili. Leta ya 48 1876. Sikia nukuu nyingine ya tatu. Katika kizazi hiki, kwa kadri matukio ya kufungwa kwa historia ya dunia yanavyokaribia mwisho, na sisi tukiwa karibu sana kuingia katika wakati wa taabu ambayo haikuwahi kuwako kamwe kama hiyo, lingekuwa jambo bora zaidi kwa wanaume na wanawake kama wangefunga ndoa chache sana. Sasa ukiangalia kichwa cha habari katika hii sura ya 29 inasema Ellen G. White alitazamia kurudi kwa Kristo katika siku zake. Na wako wanatheolojia wanachukua hizi nukuu wanawasomea watu, wanasema nabii alitarajia kuja kwa Yesu wakati wake. Kwa nini hakuja? Katika roho ya nabii inasema hakuja kwa sababu watu wake hawakuwa tayari. Ndipo wanahubiri amani na salama. Kumbe Mungu hakutamka amani. Wanasema hata sasa vivyo hivyo itakavyokuwa, Mungu ametoa rehema mpaka kanisa litakapokuwa tayari, mpaka watu watakapoamshwa, mpaka watu watakapokuwa tayari, ndipo Yesu aje. Huu ni uongo. Sasa nataka nijibu hoja hiyo. Nataka tujibu hiyo hoja pamoja, tufuatilie pamoja Katika roho ya unabii na Biblia. Tunaposema kwamba Ellen G. White alitarajia kuja kwa Yesu mara ya kwanza, vipi kuhusu Paulo naye tusemeje? Alitarajia kuja kwa Yesu wakati wake? Ngoja tusome kidogo. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Sasa angalia hapa, unaweza ukasema kwamba Paulo alikuwa anamaanisha wale watakaosalia mpaka wakati wa kuja kwake Bwana, lakini hapa anasema hivi kwamba sisi tulio hai, alafu kuna koma. Anaposema sisi tulio hai, amejiweka ama amejiondoa? Na yeye amejiweka. Kwa hiyo tusemeje basi? Paulo naye alikuwa anatarajia ujio wa Yesu mara ya kwanza, ujio wa Yesu mara ya pili katika wakati wake? Nafikiri itakuwa ni makosa ya kitheolojia ya kutafsiri roho ya unabii na kutafsiri mafungu ya Biblia nje ya muktadha wake. Lakini angalia, Paulo huyo huyo katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hapa Paulo anasema siku ya Bwana Yesu kuja kwake mara ya pili hakutakuja mpaka afunuliwe kwanza mwana wa kuasi. Ufunuliwe kwanza ule ukengeufu. Kwa hiyo Paulo anajipinga mwenyewe aliposema kwamba sisi tulio hai, alipojiweka kwamba ni kana kwamba Yesu atakuja na yeye akimshuhudia. Nafikiri makosa ya kutafsiri ni hivi. Usomaji wetu unapaswa kuwa huku kidogo na huku kidogo. Tusijenge fundisho katika nukuu moja au katika fungu moja. Vivyo hivyo tusijenge fundisho katika nukuu moja ya roho ya unabii na tukaacha nukuu zingine. Yaani hatuwezi tukazipuuza nukuu zingine tukang'ang'ana na nukuu hizo chache. Mimi ninavyoona hapa, Ellen G. White katika hizi nukuu, hiki kitabu sura 29 tuliposoma hii Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015, alichokimaanisha kwanza ieleweke hivi, hata manabii walipokuwa wanapokea maono kuna wakati hawakuelewa huo ujumbe. Hilo ndio jambo la kwanza ulifahamu. Lakini jambo la pili, namna ambavyo roho ya unabii imeandikwa ni kama vile Biblia ilivyoandikwa. Kwa mfano, katika Biblia, katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 11 inasema naam, tukiujua wakati kwamba sasa ni saa ya kuamka katika usingizi, kwa maana wokovu wetu u karibu nasi mno kuliko tulipoanza kuamini. Naam, tukiujua wakati ya kwamba sasa ni wakati wa kuamka katika usingizi. Hilo andiko kila kizazi watakaposoma wataona kuwa ni andiko linalowahusu kwa wakati wao. Wakati ule inaandikwa, miaka iliyofuata baadaye, hata sisi wa wakati wa mwisho ambao kwa kweli ndipo fungu hilo linatuhusu hasa, tunaliona kabisa kwamba ni kama vile mwandishi alipoandika katika akili yake alikuwa anatufikiria. Na huo ndio uongozi wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Kwa hiyo Ellen G. White alipoandika pia kana kwamba yeyote atakayesoma kwa kizazi chake aone ya kwamba huo ujumbe unamuhusu. Yaani inaonekana kana kwamba unamuhusu. Sio, ni kweli kabisa ya kwamba hata kupata watoto sio salama, sio hekima. Wakati gani? Sio wakati ule wa Ellen G. White. Wakati mahali tulipofika hapa, kwa sababu tumekaribia taabu, na hapa anasema watoto watafagiliwa mbali kwa wingi. Kwa sio hekima kuzaa sasa. Hilo fungu, hilo nukuu ndio inatuhusu sisi sasa, sio kwa wakati ule, sio kwa wakati ule. Sasa basi tulinganishe hizi nukuu za roho ya unabii katika kitabu hiki UPH 2015 Matukio ya Siku za Mwisho, sura ule ukurasa wa 29. Tulinganishe na nukuu nyingine ili tulinganishe sasa. Tusijenge tu fundisho kwenye nukuu moja, tujenge hapa kidogo na hapa kidogo tupate jumla ya fundisho. Sikiliza. Katika Selected Messages gombo la 3 ukurasa wa 18 paragrafu ya pili, lakini pia katika Manuscript Release namba 81, volume 1, Manuscript Release volume 1 namba 81, God's Rebuke to Laodicea ndio kichwa cha habari, ukurasa wa 355 paragrafu ya kwanza. Nukuu hii utaipata Selected Messages gombo la 3 Ukurasa wa 18 paragrafu ya pili. Nabii anasema hivi: Yesu alikuwa karibu tu kutoa maisha yake ili kuleta uzima na kutokufa kwa nuru. Kristo katikati ya mateso yake na kukataliwa kila siku na wanadamu, anaangalia mistari ya miaka 2000 kwa kanisa lake ambalo lingekuwepo katika siku za mwisho kabla ya mwisho wa historia ya dunia hii. Kwa hiyo aliyesema kwamba sio salama kupata watoto, ukisema kwamba Ellen G. White alimaanisha Yesu angekuja wakati wake, na hii nukuu mwandishi ni nani? Ni Ellen G. White, kwamba anashuhudia Yesu wakati anatazama kifo chake, muda wa kufa kwake umekaribia, anatazama mateso yake, alilitazama kanisa lake, mistari ya miaka 2000 mbele litadumu kuwepo duniani kabla ya mwisho wa dunia. Sasa kama Yesu aliona miaka 2000 ya uwepo wa kanisa lake duniani, je, wakati wa Ellen G. White miaka hiyo 2000 ilikuwa imetimia? Kwa hiyo Yesu angerudi wakati wa Ellen G. White? Nafikiri kuna makosa ya kitheolojia. Mimi nafikiri tusiwasikilize wanatheolojia wa namna hiyo, wanatupoteza. Wanatupoteza. Sikiliza, Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 258, 259, ni sura ya 17, wajumbe wa asubuhi. Wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo, makuhani na waandishi wa mji mtakatifu ambao walikuwa wamepewa dhamana ya maagizo ya Mungu walipaswa kuzijua dalili za nyakati na kutangaza ujio wa yule aliyekuwa ameahidiwa. Wakiwa wamezama katika mapambano na tamaa zao kwa ajili ya vyeo na mamlaka miongoni mwa watu, walishindwa kutambua fadhila waliopewa na Mungu mfalme wa mbinguni. Walishindwa kutambua. Kwa hiyo leo je, hawa ambao wamepewa dhamana, sisi ambao tumepewa dhamana, walinzi, tunatambua hiyo dhamana tuliyopewa? Tunawaandaa watu? Au ndio kwanza dunia imetawala mioyo yetu? Ndio kwanza tumezama duniani? Ndio kwanza tumejaa siasa na mapambano ya madaraka, kutafuta vyeo? Ndio kwanza tunatafuta maslahi ya dunia hii? Je, tunaelewa wajibu mtakatifu tuliopewa? Tunaelewa? Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 313 sura ya 21, onyo la kataliwa. Nabii anasema mfano mzuri wa ukweli huu umewasilishwa katika historia ya Wayahudi wakati wa Kristo. Kwa njia ya kujiweka wakfu kwa ulimwengu na kumsahau Mungu na neno lake, ufahamu wao ulitiwa giza, mioyo yao ilijazwa udunia na tamaa za mwili, hivyo hawakujua lolote kuhusu marejeo ya Masihi, na kwa sababu ya kiburi chao na kutokuamini kwao walimkataa Mkombozi. Matukio yaliyotukia huko nyuma yanaofanani na matukio yanayotokea sasa, yanayotokea sasa yanaofanani na yaliyotokea huko nyuma. Historia ya kanisa wakati huo imesheheni mafundisho yenye thamani kwa ajili ya wakati wetu. Kwa historia itajirudia. Ilivyotokea wakati wa ujio wa Yesu mara ya kwanza, ndivyo itakavyotokea wakati wa ujio wa Yesu mara ya pili. Wale waliokabidhiwa hiyo dhamana kwa kujiweka wakfu kwa ulimwengu na kumsahau Mungu na neno lake, yaani upendo kwa ulimwengu unapozidi upendo kwa Mungu na kwa neno lake, matokeo yake ufahamu unatiwa giza na shetani. Kwa shetani alitia giza mioyo ya wale viongozi wa kidini kwa wakati ule. Alitia giza mioyo ya wale Wayahudi kwa wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu waliupenda ulimwengu na upendo kwa Mungu na kwa neno ukapoa. Shetani akatia giza mioyo yao. Nikuulize swali, shetani amebatizwa? Hajabatizwa? Je, ana mpango wa kubatizwa? Je, shetani yupo ama amekufa? Pambano kuu linaendelea ama limesimama ama limemalizika? Kwa kuwa shetani ni yule yule na mbinu zake ni zile zile, hata wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili lazima atawashawishi wachungaji na viongozi waipende dunia, maana hao ndio wamekabidhiwa jukumu la kuandaa watu. Hao ndio wamekabidhiwa jukumu la kujua dalili za nyakati, ili wawaambie watu tumefika wapi katika historia ya kinabii, ili tuwapaze sauti.
Na kuwaonya watu wakitoa ujumbe ambao ni wa wakati huu, the present truth. Kwa kuwa shetani ni yule yule na mbinu yake ni ile ile, amefanikiwa wakati ule na atarudi tena kwa wakati huu wa mwisho, wakati tunamtarajia Yesu kurudi mara ya pili, na lazima mbinu yake itafanikiwa. Anafanyaje? Anawashawishi wachungaji na viongozi, anawashawishi hao waliokabidhiwa dhamana ya ukweli huu mtakatifu. Anawashawishi kwa nini? Anawashawishi kuipenda dunia, anawashawishi kupenda vyeo na madaraka, anawashawishi kupenda mambo ya dunia hii. Kwa hiyo mioyo ya hawa watu inapojaa udunia, mioyo hii inapojaa udunia, upendo kwa dunia unazidi upendo kwa Mungu na kwa neno. Kwa hiyo upendo kwa Mungu na kwa neno lake unapoa, na ndipo shetani anatia mioyo giza ya wachungaji walio wengi. Na ndio maana sishangai kwa nini mahali tulipofika Yesu amekaribia kurudi namna hii, alafu wachungaji viongozi ndio wahusike kupinga na kudhihaki na kushughulika na wale ambao wanahubiri ujumbe ambao ndio ukweli wa sasa, the present truth. Kwa nini wamepigwa upofu? Kwa nini wahusike? Wamepigwa upofu. Na hii ndio sababu Roho ya Unabii, Pambano Kuu, UPH 2023, hata matoleo mengine, sura ya 37, maandiko ni kinga. Maandiko ni kinga. Tunaaswa ya kwamba tusiweke imani kwa mwanadamu awaye yote, tuweke imani kwa neno la Mungu. Na imetokea na inatokeaga na itatokea pia. Mlei mahali fulani anahubiri, anafundisha habari ya ujumbe wa sasa wa kuja kwa Yesu, anakokotoa miaka 6,000, anakokotoa ujumbe wa kinabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Watu wanaopenda dunia, washirika wanaopenda dunia, wanakataa huo ujumbe, wanatafuta maneno laini na kutiwa moyo, wanaenda kwa wachungaji, wanasema eti hiki ikoje, eti hili unasemaje? Na kwa kuwa mchungaji huyu maskini pengine nuru hiyo haijafunuliwa kwake, ama ndio miongoni mwa hao waliotiwa giza mioyo yao, wanashindwa kuelewa, ndipo anamwambia huyo ni offshoot, huyo ameasi, huyo ana mafundisho ya wapinzani wa kanisa hili, bila kuchunguza. Kwani neno halituambii ya kwamba msitweze unabii, msitweze unabii, msimzimishe roho, jaribuni mambo yote, lishikeni lilo jema. Kwa nini usimwambie huyo mtu ajaribu ama mshirikiane kukagua andiko kwa andiko, fungu kwa fungu, ili ukweli uwekwe wazi, na kama ni uongo ndipo umwambie huu achana nao ni uongo, kuliko kutoa tamko la hukumu kwa huyo mwinjilisti ama kwa huyo mtu anayehubiri ukweli wa sasa bila kuhakikisha. Kwa nini? Damu ya mtu huyo akipotea itatakwa mkononi mwako, itatakwa mkononi mwako. Katika Desire of Ages ukurasa wa 235 paragrafu ya pili, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 235 paragrafu ya pili, tafsiri ya Kiswahili imetafsirika hivi: tamaa za kidunia ziliwachukua na upendeleo wa ufalme wa kiroho ulipotea bure. Swali kwa sisi wachungaji tuliokabidhiwa dhamana hii, hatuna tamaa za kidunia? Mioyo yetu ni safi, hatuna tamaa ya vyeo na madaraka? Je, hatujajawa uzinzi na uasherati, wakati mwingine mpaka ushirikina? Je, hatujajawa ubinafsi? Hatuna chuki miongoni mwetu? Je, hatutendeani mambo ya hiana? Je, tamaa za dunia hazijajaa? Hakuna wachungaji ni mashabiki wa timu za mpira, mpaka siku ya Sabato wanatazama mpira. Wachungaji wanaotazama movie na tamthilia, wachungaji wanaotazama picha za ngono. Je, hawapo? Je, tamaa za dunia hii hazijajaza mioyo yetu? Je, hatupendi pesa? Hatuhusiki na upigaji? Hatuhusiki na matumizi mabaya ya rasilimali za kanisa kwa katika ngazi mbalimbali? Je, tamaa za dunia hii hazijachukua nafasi katika mioyo yetu? Kama ni hivyo, historia inajirudia. Kilichotokea kwa Wayahudi ndicho kitakachotokea hapa mwisho, na wachungaji wa aina hii watapinga ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe huu wa kuja kwa Yesu mara ya pili unatangaza kuhukumu ulimwengu. Hawako tayari kazi zao kukaguliwa na Mwokozi. Kama uko tayari kukaguliwa na Mwokozi, kwa nini uchukie ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili?
Kwani una ugomvi gani na ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili? Tufanye nini sasa? Pambano Kuu, UPH 2023, sura ya 20, Mwamko Mkuu wa Kidini, ukurasa wa 308. Roho ya nabii inasema, watu wanyenyekevu na waaminifu kabisa katika makanisa ndio ambao mara nyingi walikuwa wa kwanza kupokea ujumbe. Waliojisomea Biblia wenyewe waliona jinsi ambavyo tafsiri za unabii zilizofundishwa na kuaminiwa na wengi wakati huo hazikuwa na msingi wowote wa kimaandiko. Na mahali popote pale ambapo watu hawakutawaliwa na mvuto wa viongozi wa makanisa, popote pale ambapo watu waliweza kuchunguza maandiko wenyewe, fundisho la marejeo lilihitaji tu kulinganishwa na maandiko kulipatia mamlaka ya kiungu. Ni rahisi kukimbilia kwenye kujitetea huku kwamba unajua hiki nje ya muktadha kilihusu wakati wa William Miller. Ni hivi, yaliyotokea yatatokea. Yaliyotokea yana mafunzo makubwa kwa wakati wetu. Yanayotokea sasa yana uhusiano na yaliyotokea wakati ule. Nukuu ya roho ya nabii nilikwisha kusomea, ndivyo inavyosema. Lakini hata hivyo nabii hapa anasemaje? Wakati wowote na mahali popote pale ambapo watu hawakutawaliwa na mvuto wa viongozi wa makanisa, mahali popote, haimaanishi wakati ule tu, hata sasa, hata katika kanisa lako mahalia, hata katika mtaa wako, hata katika conference yako sasa, kama watu hawatatawaliwa na mivuto ya viongozi wa makanisa, popote pale ambapo watu waliweza kuchunguza maandiko wao wenyewe, fundisho la marejeo lilihitaji tu kulinganishwa na maandiko kulipatia mamlaka ya kiungu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ujumbe huu wa wito wa Bwana, jumbe hizi za wito wa Bwana, jumbe hizi za marejeo ya Yesu, jumbe hizi za mwisho wa wakati, matukio siku za mwisho, utapata utetezi wake kwa kurudi kwenye maandiko na roho ya nabii, na hautapata utetezi wake kwa kuuliza kwa wachungaji, kwa kuuliza kwa wanatheolojia. Sisemi kwamba ni vibaya. Hoja ya msingi ni hii. Sina mgogoro na wanatheolojia, sina mgogoro na viongozi wa kanisa, ila hoja ni hii: kama mwanatheolojia, kama mchungaji, kama kiongozi atasema kinyume na roho ya unabii na Biblia, mimi nimechagua kusimama na Biblia na roho ya unabii. Sitakubali kusikiliza kauli ya kushoto ama ya kulia. Ninakutia shime ndugu mtazamaji na msikilizaji, weka msimamo wako huo pia, maana hapo ndipo utakapokuwa salama. Kwani hawa wanaotuambia kwamba sisi ndio tunamchelewesha Yesu, tunapochunguza maandiko na roho ya unabii, si tunagundua ya kwamba sisi hatumcheleweshi Yesu kwa sababu sisi hatumpangii ratiba Yesu. Mbingu zinayo ratiba ya kuja kwa Yesu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutembee kwenye ratiba ya kimbingu na sio mbingu itembee kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo kama tunagundua hivyo, maana yake tunaona tafsiri hiyo ya maandiko ni potofu, haina msingi wowote wa kimaandiko. Kwa hiyo tuachane nao wanatheolojia wa namna hiyo, turudi kwenye Biblia na roho ya unabii. Na nikutie shime, kama ulikuwa husomi, unasubiri ufafanuzi, unasubiri mahubiri siku ya Sabato, unasubiri kuuliza kila jambo upate mchungaji anasema nini, umepotea ndugu yangu. Rudi kwenye kuchunguza maandiko na roho ya unabii, na ukiwa na ushahidi ya kwamba ndivyo asemavyo Bwana, huo ni ukweli. Songa mbele. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 37, maandiko ni kinga, ukurasa wa 490. Nabii anasema hivi: Shetani anajitahidi daima kuvuta usikivu uelekezwe kwa watu badala ya kuelekezwa kwa Mungu. Anawaongoza watu wawatazame maaskofu, wachungaji, maprofesa wa teolojia kama viongozi wao badala ya kuchunguza maandiko ili wajifunze wajibu wao wenyewe moja kwa moja. Ndipo kwa kutawala na kuongoza akili za hawa viongozi anaweza kutawala watu wengi kulingana na matakwa yake mwenyewe. Unaweza kusema kwamba unajua wanatheolojia wanaomaanishwa hapo wachungaji na maaskofu ni wale wa madhehebu mengine, sio wa Kisabato. Swali ni hili: badala ya kuchunguza maandiko ili wajifunze wajibu wao wenyewe moja kwa moja, je, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mungu hatutaki kila mshiriki na muumini kuchunguza maandiko sisi wenyewe? Kama hilo lipo, maana yake nukuu hii inatuhusu pia. Nukuu hii inatuhusu pia. Lakini Yaliyotokea huko yanatokea na sasa. Kwa hiyo kuna ufanani. Kwa ndugu zangu, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu, usiweke imani kwa askofu, usiweke imani kwa profesa wa theolojia, usiweke imani kwa mchungaji wako. Sisemi ya kwamba usimtii, usimheshimu, usimsikilize. Kama anasema sawasawa na neno la Mungu, songa mbele umsikilize. Lakini kama hasemi sawasawa na neno la Mungu, simama na neno la Mungu, simama na ameandikwa, tafuta kujua hivi ndivyo asemavyo Bwana. Na ili uwe na msimamo huo, inakubidi uwe ni msomaji wa neno la Mungu. Inakubidi uwe mchunguzaji wa roho ya unabii. Mahali tulipofika ni wakati wa kusoma Biblia kuliko wakati wowote. Ni wakati wa kuchunguza roho ya unabii kuliko wakati wowote. Ni wakati wa kuomba kuliko wakati wowote. Ni wakati wa kutubu dhambi, kila dhambi iungamwe. Mahali tulipofika tuko mwishoni. Historia ya kinabii inatuonyesha ya kwamba hukumu kwa walio hai na ambayo inaanza kwa Waadventista wa Sabato ni aidha imeanza ama imekaribia kuanza. Na baada ya hukumu hii kumalizika, mlango wa rehema kwa Sabato unafungwa, na ndipo sheria ya Jumapili itatangazwa Marekani. Kama Marekani wamekusudia kutangaza sheria ya Jumapili 2025 mwakani, kumbuka walikuwa wametaka kutangaza hiyo sheria ya Jumapili miaka kadhaa iliyopita hapo baada ya 2020. Kwa nini hawakuweza? Haikuwa kwa wakati wake na Mungu hakuruhusu. Kuna kitu Mungu alichokuwa anakitaka kwanza, hukumu kwa walio hai, kwa Wasabato kwanza imalizike. Na nani ajuae? Pengine mwakani Mungu akaruhusu, na kama ataruhusu, mlango wa rehema utakuwa umeshafungwa. Ukisikia sheria ya Jumapili imetangazwa Marekani, ujue mlango wa rehema kwa Wasabato ulishafungwa siku nyingi. Rehema inafunguliwa kwa watu wa Jumapili ili wasipokee alama ya mnyama watakapoitikia mwito wa kuja kwenye timu hii ya wanaotunza Sabato. Na wale wote ambao hawakujiandaa wakati wa hukumu ya Waadventista wa Sabato, hukumu kwa walio hai inapoanza kwa kanisa la Mungu, ambao hawakuwa na sura ya Yesu, image of Christ haikuumbika kwao, Roho Mtakatifu hakutenda kazi kwao kama mvua ya vuli, watu hawa ndio watakaopokea alama ya mnyama, watajitenga na imani. Mpaka wako wachungaji, Roho Nabii anasema mpaka wachungaji wapo watakaojitenga na imani. Kwa hiyo mpendwa, sasa ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Kila dhambi itubiwe, kila uovu uachwe, kila anasa iwekwe pembeni. Huu ndio wakati pia wa kumuuliza Mungu wajibu wako kwa mali ulizo nazo. Uwekeze vipi? Mali ulizo nazo uzipunguzaje? Umuulize Roho Mtakatifu, kwa sababu tatizo la kutokuuza na kutokununua liko mbele yetu na litakuwa kubwa. Tutakula hasara. Na Roho Nabii anatuambia wazi, nabii aliona Waadventista wakilia, mali ikageuka kuwa mlima kwao. Huu ndio wakati wa kumuuliza Roho Mtakatifu. Masomo haya ya wito wa Bwana yanapokujia, lengo hasa ni nini? Tunapaza sauti ili tutoe mlio maalum kama walinzi, tukiwaonesha watu wapi tumefika katika historia ya unabii, lakini tukiutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu, the present truth. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 716, paragrafu ya 2. Kwa hiyo tunaitikia wito mtakatifu tulioitiwa. Ni mjumbe tu, ninawasilisha ujumbe. Wewe mpokeaji, unayo nafasi ya kujifunza zaidi na kuchunguza zaidi, kujua, je, mambo haya ndivyo yalivyo? Na ukigundua ya kwamba ndivyo yalivyo, songa mbele. Unao ukweli, simama imara. Yesu anakuja hivi karibuni. Mungu na akubariki. Mungu akuangazie nuru ya uso wake. Mungu akupe amani na kukufadhili. Kwa jina la Yesu, amina. Na kabla hatujahitimisha somo letu, nikualike tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu wa haki, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa mafunuo ya ukweli wako. Kama walinzi katika Sayuni, tusaidie Tuwe wa kwanza kudaka habari za ujio wa Yesu mara ya pili. Tuelewe alama za nyakati ili tupaze sauti kwa mlio maalum, tukiwaambia watu ukweli maalum wa wakati huu, tukiwaonesha watu katika historia ya unabii wapi tumefika. Na tunapojiandaa tujaze kwa Roho Mtakatifu, dhambi ikakome kwetu. Mbariki mtazamaji na msikilizaji anapoamshwa na masomo haya, endelea kujifunua zaidi kwake. Neema yako yatosha kwa kila hitaji, kwa jina la Yesu, amina. Mungu na akubariki.